Yo, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco. Right now niko na miongoni kati ya tuseme ni madesigner ambao wamefanya vizuri sana katika tasnia hii ya hapa nyumbani. Niko naye muda huu, lakini kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Nyuma ya kamera yupo Simon. Mastori ni mengi sana kwa siku ya leo hapa. Kikubwa tu ni kubaki hapa hapa. Inakuwaje bro?
Shwari, mambo inakuwa poa kabisa.
Kama kawa. Bwana, niko na Q Boy Msafi na huu ni mwaka 2019 mwanzoni kabisa mwa mwaka, si ndio? Mwaka jana 2018 kwa upande wako ulikuwaje?
Mimi nimshukuru Mungu tu kwa sababu unajua uhai pia ulitosheleza kwa mwaka jana kunifikisha paka mwaka huu mpya ambao tulokuwemo. Kwa hiyo naamini kwamba katika uhai ndo kuna harakati nyingi ukizingatia hususan ya masuala ya production na nini. Na mimi nimetoa ngoma nyingi kadhaa na namshukuru Mungu zilienda na zikafanya vizuri. Naamini kwenye hatua nilopiga mpaka sasa ni kiasi tu cha kumshukuru Mungu, kwa sababu bila yeye pia nisingekuwepo, labda ningekuwa rest in peace. Lakini tu niseme mwaka haukuwa mbaya kivile, ila ni mwaka ambao ni moja ya haso ambazo nilipambana, na zile haso pia zimeonyesha hatua moja na nyingine mpaka mimi kufikia hapa hii siku ya leo.
Okay, safi. Q Boy ni miongoni kati ya vijana ambao tuseme mmehasa sana kutafuta maisha, moja mtaani zile nini. Miaka ya nyuma kidogo, Q Boy ulishawahi kuuza mitumba, umeona? Kabla ya sanaa, tuzungumzie kwanza ilikuwaje biashara yako kipindi kile na kwa nini uliamua kuingia katika kuuza mitumba kwa wakati ule?
Ni kwamba unajua unapokuwa unatafuta riziki unatazama ni kipaji gani ambacho ulichokuwa nacho kwa muda huo ambao labda shule ndo te au kwenda shule, kuna vitu ambavyo vizingiti kibao, majukumu pia. Unajua kama unapokuwa tu tayari ushabalehe, unakuwa ni mtu wa kuhitaji upate kipato ambacho wewe unaweza kukimiliki na ukamaliza mahitaji yako. Na ukizingatia kipindi hicho mimi nilikuwa kijana ambaye napenda swala sana la muonekano au napenda sana swala la mtu kujipenda. Kwa hiyo iliniingiza kwenye mazingira hayo, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naenda, wenyewe wahenga wanasemaga mtu wa kupoint. Ni mtu ambaye nilikuwa naenda kupoint kwa sababu moja ya kakangu katika familia zetu alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha kule. Kwa hiyo ilikuwa ni pia alikuwa anahitaji msaada wangu mimi niende kumsaidia kama kusimamia na vitu kama hizo. Kwa hiyo ile ilinitengenezea njia ya kuweza kuwa kwenye ile reli ya mimi kuweza kupata kipato, lakini nikaja nikiwa ndani ya masuala ya nguo za mitumba na vitu kama hizo, ndo haso ilipo kuwepo, na nikaona kwamba kumbe ni moja ya njia ya mimi kuweza kupata kipato kupitia njia ya kuuza nguo za mitumba hivyo.
Safi. Kwa hiyo baada ya hapo Q Boy aliamua kufanya sanaa. Mwaka 2010 nilipata bahati ya kuona ngoma yako inaitwa Pini za Bongo, na wakati huo ulikuwa unajiita Baby Boy. Hebu tuzungumzie kwanza jina, lakini pia tuzungumzie ngoma kipindi kile. Unazungumziaje issue hii?
Ni kwamba ni baadhi ya watu wengi sana walivyoniona kwenye swala la fashion huwa walifikiria kwamba mimi nimeanza kwenye fashion. Hapana, mimi nimeanza kwenye mziki, na unachokizungumza ni sahihi kabisa. Pini za Bongo ilitoka 2010 kiasi kwamba ni nyimbo hata ukiingia YouTube kipindi hicho inaitwa Baby Boy. Kwa nini nilikuwa naitwa Baby Boy? Ni kwa sababu ni kijana ambaye nilikuwa naonekana mdogo mdogo, na watu tu walipenda kuniita hivyo kwa sababu ya kuonekana kwamba ni Yankee, kijana mmoja hivi ambaye anajipenda na nini. Kwa hiyo kutokana nimebatizwa jina na mashabiki ikawa siwezi kulikataa, lakini pia nilikuwa nalipenda kwa sababu iko wapi Baby Boy, iko wapi Baby Boy. Kwa hiyo nikaja kujikuta lile jina limenivaa na mimi nikawa katika harakati na nikawa nalitumia. Lakini pointi kubwa ni kwamba nilikuwa ni mpambanaji wa kuweza kuingia kwenye music. Tena nilipokuwa South Africa nilikuwa napambana sana namna gani naweza kupata line ya kuweza kufikisha mziki wangu, yani kwamba kama unavyojua toka 2010 mpaka leo miaka, kama angekuwa amezaliwa mtoto leo tu, ndio ni mkubwa kabisa, mtoto wa miaka 9.
Miaka 8 kama mpaka 9.
Na so ni kuonyesha kwamba ni haso sijazianza jana wala leo, na ni kijana ambaye nilikuwa nafuatilia sana mziki, kwenda shule, kuwafata watu wazima, Kujiunga na wale ambao tayari waishatoka au wanaojua mziki ili niweze kutengeneza na mimi empire yangu, na ndo mpaka leo. Kwa hiyo Pini za Bongo ni ngoma ambayo ukitazama ni ngoma ya zamani, lakini utasikia kama kuna ujumbe tu, yani Pini za Bongo nilikuwa nazungumzia ni namna gani Bongo, yani kwamba inapofika Friday kila mtu yupo busy lakini anazingatia mziki. Kwa hiyo hata maudhui ya ile ngoma nilikuwa nazungumzia kila mtu anapenda kufocus na mziki. Kwa hiyo na mimi pia acha ni focus na kutengeneza mziki wangu. Nafikiri ukisikia nyimbo utaelewa namaanisha nini.
Okay. Ukiacha kufanya mziki, si ndio? Lakini watu wengi wa Tanzania wamekujua kupitia sanaa ya kudesign nguo. Nini kilikusukuma kuwa designer?
Designer ni kwamba ujue mziki wetu au unapokuwa unafanya mziki, na mimi nafikiri kwamba ni mfano wa chakula kinakuwa kijitoshelezi kama hakuna chumvi. Kwa hiyo designer ni moja ya kionjo katika mziki wetu, lazima iwepo kitu kama design, kwa sababu msanii utahitaji appearance, utahitaji identity ya wewe kujiintroduce mbele za watu, watu watahitaji kujua muonekano wako ulivyo na mavazi yako unavaa, yani kwamba unatokelezeaje, kwa sababu mtu anaweza kukupenda kwa sauti lakini muonekano ukawa zero na ikawa ni moja ya kukushusha. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimekiona awali kwamba nafaa kupata talent pia huku nikawa na design, lakini kitu ambacho kimenifanya deep sana kuingia ni kwa sababu ni moja ya vijana ambao kabla ya kumdesign hata mtu nilikuwa napenda mimi kuwa kwenye muonekano mzuri na kutengeneza mazingira ambayo yatanifanya mimi nijiintroduce kwa mtu, hata kama atakuwa sina hela aweze kuniamini, kwa sababu unapokuwa upo smart mtu yupo tayari kukukabidhi hata milioni 10, bana nishikie kwanza nakuja. Lakini anapokuwa upo rafu anaona da, huyu hakuna uaminifu wote ambao unaweza kuupata kwake, kwa sababu yeye mwenyewe namuona kama hajakaa vizuri. Kwa hiyo identity ya msanii haiwezi kupatikana bila kuwa kitu kinaitwa design au mavazi au muonekano. Kwa hiyo ni kitu ambacho niliona kwamba hata mziki naofanya nahitaji kuwa na extra ya kitu ambacho kitasaidizana na huu mziki ili iweze kupatikana ladha nzuri ya shabiki anapokuangalia akuone kwenye pande zote upo sawa.
Okay, safi. Mwaka mmoja uliopita ulifanya interview kwenye moja kati ya media na ukasema kwamba vijana wana malengo, yani kijana yuko na future, lakini sometimes kuna mtu labda anaweza katokea kukutoa katika reli au kuharibu future yako. Uliongea kwa hisia sana, bila shaka pengine kuna mtu au watu ambao walikutoa kwenye future. Tungependa kujua hilo kwa upande wako limekuathiri kiasi gani kama lilitokea?
Na mimi nafikiri kila anayetafuta anahitaji apate riziki. Na unaweza kujikuta mfano upo uraiani afu ukajikuta jela. Alafu na wewe ukiwa na malalamiko kwamba hujakosea. Ila naamini kwamba unapoonekana upo jela, huenda kesho ndo ulikuwa umeweka appointment ya sehemu kwamba upewe kazi. Kwa hiyo unapojikuta jela, hata inapofikia kesho unakuwa hauwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu na ile appointment hauwezi kuireach kwa sababu kuna vitu vimekuziwia. Nilikuwa na maana kwamba kijana yoyote anapokuwa anapambana, dhumuni lake na yeye awe ni kioo cha familia yake au kichwa cha familia, ili aweze kuokoa watu ambao wanamtegemea in future. Lakini sasa kuna watu wengine inakuwa sivyo kama ilivyo, kwa sababu watu ambao wapo nyuma yako wanakupa nguvu kwa kuona unavyopambana, unavyosoma, unachokifanya. Halafu inafikia wakati kwamba unajikuta haupo kwenye ile reli, unajikuta upo kwenye mazingira ambayo yanakutoa kwenye ile ndoto ambayo ulikuwa unajua mimi hapa nilipo au hapa nilipo stick ni moja ya sehemu ambayo nitapata mafanikio niweze kuwaokoa watu ambao wapo nyuma na kunitazama.
Okay. Safi. Q Boy, jana umeachia ngoma. Umeachia ngoma jana. Ile ngoma ukitazama kwa haraka haraka bajeti yake si ndogo ukiangalia. Lakini mtaa unaamini kwamba Q Boy choka mbaya. Q Boy hana kitu.
Ana management, lakini umetoa ngoma kali na bajeti yake pia si ndogo. Hebu tugusie, kuna siri gani hapa inaendelea? Maana watu wanasema hauna management, umeona choka mbaya, hauna maisha mazuri, lakini ngoma yako ukitazama ni kama ngoma fulani hivi kali, bajeti pia vile, yani nzuri.
Nafikiri kuna kipindi niliwahi kusema kwamba kuna vijana wengi sana wanahangaika kufanya kazi ya mziki, lakini kwa watu ambao wapo deep, wapo inbox ndani ya mziki, wanajua kabisa mziki hauwezi kuufanya kama una pesa. Na ili upate kukodi tu red camera inasimama kama 500,000 ya Kitanzania, haujashuti, haujafanya kila kitu. Kwa hiyo ile 500,000 ukiinclude na unachokitaka, labda unataka gari, unataka nini, na depend. Hata ukiwa unataka bajaji pia kuikodi, utakodi, utatoa pesa. Ila namaanisha kwamba mimi ni mara nyingi sana naomba radhi wa mashabiki zangu au wadau wanaonunua mziki wangu, kwa sababu najitahidi kuchukua miezi miwili mitatu ya kuhasa upande mwingine ili niweze kupata pesa, na miezi miwili mitatu ya kurudi kwenye mziki kwa sababu niweze kuwapa ile ladha ya kile kitu ambacho wanachokihitaji. Ukizingatia unapokuwa unatengeneza daraja, hatua unayoipiga urudi nyuma, unaenda mbele. Sasa inaniwia wakati mgumu sana mimi kutengeneza kama nyimbo wamevaa. Ukitazama wamevaa, unaona kuna magari, kuna ma open roof, kuna nini, kuna vitu kama hizo. Kwa hiyo nahitaji video ambayo unayoifanya mtu aone kwamba ile wamevaa ni before na my weapon ni now. Kwa hiyo mimi mwenyewe tayari nishajitengenezea kwamba identity yangu sihitaji nimtengenezee mdau njia ya kumuonyesha kwamba mbona kama kafulia zamani alikuwa anatupa video kali afu hivi anatupa. Kwa hiyo inanifanya mimi niendelee kupambana. Ndio maana niliwahi kufanya interview namwambia kijana, usiharakie kufanya mziki, fight kupata pesa ili ufanye mziki, kwa sababu mziki unaotaka kuufanya unahitaji hela. Usipokuwa na management hauwezi kufika popote, kwa sababu mziki wenyewe bado una mziki tu ukikukaribisha unakudai chupa kali, audio kali, na vitu vyote ni vinahitaji kucost, vinahitaji utoe pesa ili uweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo mafanikio yangu mimi naamini ni kijana ambaye anajituma. Pia upande wa pili ukizingatia mbali na mziki, mimi napambana, mimi kama mimi ni mjasiriamali ambaye napambana nipate 5 10. Kwa hiyo nakuwa na muda mwingi sana wa kuweza kuchanga ile laki laki ile ili iweze kufika ile budget ya mimi kumpelekea mdau au yule mteja wangu ambaye anahitaji kazi yangu. Na ndio maana nakuwa sipendi kubahatisha, napenda nifanye kitu nina uhakika ili mteja wangu aone kweli kijana amekaa na kupambana na akatuletea kitu kizuri. Kwa hiyo mimi na appreciate ukitizama kama My Weapon nimeiachia jana, lakini mwanangu mapokezi yake na comment zenye zipo, na mpaka sasa naamini ni nyimbo ambayo inafanya vizuri katika nyimbo zilizotoka kuanzia mwaka huu, yani kuanzia tarehe 1 ya mwaka 2019.
Okay. Kwa hiyo zile kauli kwamba Q Boy Msafi amefulia hazina ukweli wote.
Kila mwanadamu anafulia, sikudanganye. Nikisema hii kauli inamaanisha nini? Unamwona tajiri yoyote, kuna kipindi hata na gari kibao, akipatikana kwake ye mwenyewe hakuna mtu wa kumsaidia, atatoka nje na kumtafuta mtu wa kumsukumia lile gari ili liweze kufika sheli. Kwa hiyo kila mwanadamu ana mapungufu, katika mapungufu ni moja ya kuonyesha kwamba amefulia. Lakini ni kwamba nikitaka tu kuiweka wazi ni kwamba Q Boy hajafikia hatua ya kukosa hela ya kula kwa mama ntilie. Q Boy hajafikia hatua ya kukosa hela ya kununua bando. Q Boy hajafikia hatua ya kwenda akawa naomba omba nipe 2000 nipe 5000. Ni kijana ambaye ana mikono, ana akili na anajituma. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu hivyo vitu vyote unaweza kuwa navyo na usipate riziki pia. Namshukuru Mungu kwa hapa nilipo, sihitaji msaada kabla sijajisaidia mwenyewe. Kwa hiyo nipo kwenye harakati za kuweza kujikwamua mwenyewe, japokuwa sio kwenye level ile ya juu, lakini naamini kwamba namshukuru Mungu kwa kilichokuwepo.
Okay. Safi. Ni juzi tu hapa nio Diamond na Rayvanny wameachia ngoma Tetema inaitwa. Ni juzi tu ngoma ya Rayvanny amemshirikisha Diamond. Lakini jana wewe umeachia ngoma yako pia My Weapon.
Haujaogopa kutoa ngoma wakati mmoja eh? Yani hapa ametoa Rayvanny na Diamond, lakini wewe pia jana umeachia ngoma yako, pengine labda kuzimwa ngoma yako sisikilizwe au kukosa nguvu. Hii unaizungumziaje na ujasiri huu umepata wapi kuachia ngoma wakati mmoja na Diamond na Rayvanny?
Mi niseme tu kitu kimoja, ujue watu ndo wameiweka kwenye competition, mziki wakauweka uwe kwenye competition wakati sivyo. Mi natoa mfano, mziki ambao tunaufanya ni mfano wa duka. Sasa kwenye duka unapoenda kutafuta, una kiu cha maji, unahitaji ununue maji. Kwa hiyo hutokuta maji tu, utakuta maji ya Uhai, Kilimanjaro, Masafi, kuna majina kibao nafikiri. Ila pointi yangu sio maji. Pointi yangu ni kwamba wadau wetu kila mtu ana ladha yake, lakini tuna kitu kimoja ambacho kinaitwa ni mziki. Kwa hiyo ule mziki una ladha tofauti tofauti. Mfano ulio hai kwamba kuna Masafi, Kilimanjaro. Kuna mtu unaweza kumwambia nikuletee maji, atakwambia niletee Kilimanjaro. Na kuna mtu anaweza kukwambia niletee tu yoyote, ili mradi ni maji ya kutoa kiu. Lakini kuna mtu hatakupangia mimi nahitaji Kilimanjaro. Kwa hiyo mziki wangu mimi kwa nini nimetoa mfano huu? Kwa sababu mziki wangu upo kwenye mazingira ambayo yule mdau ambao anapenda mziki wa Diamond na Rayvanny atapenda ile flavor ambayo tuseme labda ni Kilimanjaro. Umenisikia? Lakini pia hatuacha kupenda haya maji masafi. Mfano ndo ameenda dukani akakutana kuna masafi tu na yeye ana kiu, lazima atayataka yale masafi na kuweza kuyatumia na kuyanywa. Ila pointi kubwa ni kwamba mziki wetu kila mtu ana ladha yake, kila mtu ana wadau wake, na uzuri wa kwamba mziki tunaofanya sio bato, ni kwenda tu na wakati na kutazama wadau wanakupokea vipi. Ila ujasiri mkubwa ni kwamba kila mtu ujue ana management ya akili yake anapokuwa anapanga. Mimi nimepanga kwamba ile ngoma niiachie tarehe 1 mwezi wa pili. Kwa hiyo hata angetokea mtu akatoa video akafanya nini, tayari mimi kwenye ajenda yangu na budget niliyokuwa napanga, nilipanga kwamba hichi kitu nikitoe tarehe 1. Kwa hiyo isingekuwa kizuizi chochote kwa mtu ambaye anafanya issue zake na wewe unafanya issue zako, na hapa kati biashara yake na yako haviingiliani kwamba vipo kwenye competition ya hii ni beta, hii sio beta. Pana, ni kuwafikishia wadau ambao wanaupenda mziki, kila mtu aweze kuchukua ile flavor anayoitaka. Kwangu mimi ilikuwa ndo ujasiri wa kuonyesha kwamba ndugu zangu wameachia, mimi pia na mimi upande wa pili naweza kuachia na maisha yakaendelea.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.